Na MCAs because najua hawa ndio walipeleka and I know the person behind the whole thing walipeleka. I have answered to EACC. Maybe my lawyer akitaka kuwapatia copy atawapatia, na mimi sina makosa hata kidogo, ni siasa. Na Moi, the late president, alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Kwa hivyo wanasiasa wa Meru, wacheni siasa mbaya, tutakuwa na maisha mbaya, na mama atasimama kidete. Nataka kusema serikali ya mama iko imara.
Mkurugenzi wa EACC Twalib Mbarak katika barua alimuonya gavana huyo akisema kuwa amemwajiri mumewe katika afisi za kaunti. Bwanake Mwangaza anasemekana pia anahudhuria hafla rasmi za kaunti na kutoa maelekezo kwa wafanyikazi wa kaunti licha ya yeye kutokuwa na mfanyikazi na afisa wa kaunti hiyo. Mwangaza pia anatuhumiwa kuajiri dada zake wawili, mmoja akiwa msaidizi wake wa binafsi na mwingine akiwa mtumishi wake wa usalama. Madai ambayo Mwangaza amepinga akisema kuwa uteuzi unaofanyika katika kaunti hiyo ni wa kisheria.
Ni kuandika fake allegations na kupelekwa kwa EACC ati kana kwamba governor ameajiri mume wake. Mume wangu ako hapa. He has never received a single coin from the government. Na hakuna wakati atalipwa na serikali. He is doing it voluntarily kusaidia vijana wetu na alipwi na mtu. Wengine wanasema, oh, governor ameandika dada yake akiwa askari. Your bodyguard anapaswa kwenda vetting. Is your bodyguard supposed to go the process ambaye ni competitive ndio upate bodyguard? Yes, I'm entitled to more than three of them. What's wrong if I get one of them being my sister? Na sijamuajiri, ameajiriwa na Kenya Police. I just requested like any other person. Nimeona viongozi wengi sana, hata rais wetu, mbona asimamiwi na yule alikuwa wa rais wa hapo kale?
Mwangaza yupo hatarini.